Tabora, karibu Toronto.
Wito wangu kwa kina mama wengine, kwa kweli tujishughulishe na kazi mbalimbali, kwa sababu tusitegemee kina baba. Dunia sasa hivi inabadilika, tujishughulishe kina mama, tujitume, kina mama tunaweza.
Alianza umakamu ni kubwa yake nidhamu, katiba ikamlazimu kuingia madarakani. Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo rais wangu.
Wajasiriamali wamenufaika sana na mikopo inayotolewa na halmashauri. Mikopo yetu hii imeenda kufungua viwanda. Tabora tulikuwa hatuna viwanda, tunaona wageni wengi hata wakija wanakwenda kwenye kiwanda cha asali, lakini tunaamini mkurugenzi Machi 8 ameweza kutoa mkopo kwenye vikundi vya kina mama wajasiriamali na vijana na watu wenye ulemavu. Tunakwenda kukizindua kiwanda, naamini mwezi ujao kiwanda hicho kitakuwa tayari kwa wajasiriamali.
Unga wa kwetu ili tuweze kupata uji wa kuweka kwenye nani, kwenye wa kutengeneza chai ambayo ni lita 1. Lita 1 hapa tuna robo tatu ya unga. Alafu tunamimina sasa humo kwenye chombo chetu. Alafu tunachukua maji tunamimina.
Alafu hapa navuruga ili kupata mchanganyiko. Mchanganyiko wetu uko tayari, nampa huyu kwa ajili ya kwanza. Tunaanza kazi.
Hapa naanza kumimina. Inavuja.
Inavuja.
Mm.
Hapa sasa tunasambaza ili unga uingie kwa kila tundu.
Halo.
Endelea taratibu.
Nipende kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kuona wajasiriamali shilingi 500,000 zilikuwa haziwezi kututosha. Ameweza kutoa sasa hivi halmashauri ya Tabora manispaa na mkoa mzima wa Tabora wanatoa mpaka milioni 60 kwa kikundi kimoja, ambayo ni malengo mazuri. Mjasiriamali anapopewa pesa ya malengo na anakwenda kuyatimiza malengo hayo.
Kikundi chetu kinajishughulisha na shughuli za kugonga kokoto. Halmashauri ya manispaa imetusaidia, tulipata mkopo wa milioni 5 ambao umeweza kutufanya tuendeleze katika kazi yetu, ikiwemo tunalipa, tunanunua mawe, tunagonga kokoto sisi wenyewe. Wito wangu kwa kina mama wengine, kwa kweli tujishughulishe na kazi mbalimbali, kwa sababu tusitegemee kina baba. Dunia sasa hivi inabadilika, tujishughulishe kina mama, tujitume, kina mama tunaweza.
Kwa haya mazito niweze kusema miundombinu imeweza kufunguka, barabara zote zimefunguka, mjasiriamali anaweza kufanya biashara kwa umakini, kupata mazao yake kuanzia kwa mkulima. Leo mkulima wa kijijini anaweza kuuza biashara yake kwa umakini na uhakika na bei ambayo inaweza kumkomboa kiuchumi, akakuza uchumi wa familia pamoja na kuweza kulea watoto wake. Baada ya kusema haya, ni mengi sana. Standard gauge inakuja, wajasiriamali tujipange. Tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunashukuru uongozi wa wilaya. Kwa kweli Tabora tumenufaika.
Alianza umakamu ni kubwa yake nidhamu, katiba ikamlazimu kuingia madarakani. Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo rais wangu, ndo rais wa Tanzania. Aiolela, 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 kazi iendelee. Aiolela,
YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.